Katika sekta ya elimu ni kwamba Mahakama Kuu imesitisha utekelezwaji wa ufadhili mpya wa vyuo vikuu baada ya wanaharakati wakiwemo baraza la wanafunzi kuwasilisha kesi mahakamani wakidai kuwa mfumo huo ni wa ubaguzi na unawazuia maelfu ya wanafunzi kupata fursa ya kukata kiu ya elimu ya juu. Kulingana na Jaji Chacha Mwita, serikali haikuwasilisha mawasilisho yake kwa wakati ufaao.
Serikali ya Rais William Ruto imekumbwa na pigo baada ya Mahakama Kuu kusitisha kwa muda utekelezaji wa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu wa vyuo tarehe 3 Oktoba. Uamuzi huo unafuatia kesi iliyowasilishwa na Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu ya Kenya ikidai kuwa mfumo huo ni wa kibaguzi na unanyima maelfu ya wanafunzi fursa ya kupata elimu ya juu. Kesi hiyo iliyowasilishwa mnamo Oktoba 13 mwaka wa 2023 na KNHRC, kikundi cha elimu bora, Boaz Waruku na Baraza la Wanafunzi inadai kuwa mfumo huo mpya unazuia kwa njia isiyo ya haki fursa za elimu kwa wanafunzi wengi. Jaji Chacha Mwita aliyetoa uamuzi huo ameeleza sababu ya kucheleweshwa kwa kusikilizwa kwa kesi hiyo ni kufuatia kucheleweshwa kwa mawasilisho kutoka kwa mwanasheria mkuu, waziri wa elimu na huduma ya usajili wa wanafunzi vyuoni KUCCPS. Mfumo huo mpya wa ufadhili unaweka wanafunzi katika makundi matano kulingana na mahitaji yao ya kifedha na kutumia chombo cha kupimia uwezo wa kifedha kinachoitwa Means Testing Instrument. Chombo hiki kitatathmini kiwango cha msaada wa kifedha kinachohitajika kwa mwanafunzi kulingana na vigezo kama vile asili ya familia na kipato. Licha ya nia ya serikali kuboresha upatikanaji wa elimu kupitia mfumo huu, wakosoaji wanasema kuwa mfumo huu unafanya hali kuwa gumu zaidi badala ya kutatua changamoto zilizopo kwenye elimu ya juu. Wengi wamependekeza kuwa kuboresha mfumo wa awali wa ufadhili ungekuwa suluhisho bora zaidi. Dana Nashipai, Runinga ya KU.